Hatimaye SULI Kombe la Dunia linaanza leo. Leo kuna mechi kati ya Mexico na South Africa na siwezi kwenda kuangalia game kabla sijapata nondo za kutosha. Leo tusome Customer Relationship Management. Relationship Marketing hii inahusiana na kutengeneza mahusiano ya muda mrefu na mteja kuliko kuishia kumuuzia kitu mara moja tu. Hii hufanikishwa kwa kutoa vitu vyenye quality, huduma bora na gharama nafuu kwa wateja. Sasa hapa kuna vitu viwili. Kitu cha kwanza cha muhimu zaidi ni kuweza kupata mteja mmoja mmoja. Kitu cha pili ni kuwabakiza wateja kwa muda mrefu. Sasa hapa ndo kitu tunachoenda kujifunza. Kuna vitu ambavyo ni lazima uvijue. Kitu cha kwanza ni customer value. Customer value ni pale ambapo mteja anachagua bidhaa ya kuinunua kutoka kampuni fulani kwa kulinganisha faida atakazozipata na gharama ambazo atatumia kukipata kifaa au bidhaa hiyo. Kitu kingine ni satisfaction au kuridhika. Hapa ni pale ambapo matokeo ya matumizi ya bidhaa yanafikia matarajio ya mnunuaji. Faida za kuwa na mahusiano mazuri na mteja. Itakusaidia kuongeza wateja wapya, itakuongezea uaminifu kwa wateja, itakupa mrejesho kwamba wateja wanataka vitu gani viongezeke kwenye bidhaa au vipungue kwenye bidhaa. Sasa tunaenda kuangalia visababishi vya mahusiano bora na mteja. Uaminifu, kumridhisha mteja, kuweka nguvu katika kutengeneza bidhaa bora, mawasiliano, kumpa mteja experience nzuri kuanzia anapoulizia, anapochagua kununua mpaka anapomaliza kufanya manunuzi, kuwapa faida wateja kulingana na pesa walioitoa. Kwa nini wateja wanataka mahusiano mazuri kwenye biashara? Wanahitaji kupata maelekezo ya matumizi ya bidhaa, kupata maelezo ya kwa nini anatakiwa asisite kununua bidhaa hizo kwa kumpa maelekezo na jinsi gani ya kutunza. Pia mteja anahitaji kutambulika na kupata faida zingine kama vile kupungua kwa bei. Sasa hapa naenda kukuambia ni vipi relationship marketing inafanya kazi. Kwanza kabisa ni lazima umjue mteja. Mteja anapenda nini, anataka nini na anatarajia nini, kwa kupitia njia tofauti tofauti, social media au kujaza fomu yenye maswali ambayo yatakusaidia kujua anapenda nini. Ukishamjua mteja ni lazima umpe huduma yenye thamani, utatue matatizo yake kwa uharaka na uoneshe kwamba unamheshimu na unaheshimu muda aliokupa. Pia unatakiwa ustay in touch, yani ubaki ukiwasiliana naye kwa kupitia email, social media au message za kawaida, kumjulia hali na kumjulia siku za kuzaliwa au siku zingine ambazo zipo kwenye rekodi kuhusu yeye. Ukishajua kwamba mteja huyo ni loyal, ni lazima umrudishie kitu, aidha kwa kumpa zawadi, kwa kumpunguzia bei au kumpa product mpya bure ili atumie kwa mara ya kwanza. Pokea pongezi, pia ufanyie kazi ushauri wote ambao umepewa na mteja.